The Gallery yafahamu yaliyojificha katika dunia.
Maisha ya Happy sehemu ya pili. Baada ya mjomba wake Happy kusikia fununu zikienea mtaani kuwa Happy amekuja kwenye nyumba ya mama yake, alipaniki. Akatoa karatasi za hati ya nyumba na kumuonesha Happy, huku akimwambia kuwa tizama hapa kama kuna nyumba yako au nyumba ya mama yako. Happy yeye hakuwa na mawazo yoyote kuhusu nyumba hiyo, kwani yeye alijua yupo kwa mjomba. Ila mjomba yeye ndiye alijishtukia mwenyewe tu baada ya kusikia uvumi mtaani. Mjomba akavurugwa, akamfungashia virago Happy na kumtupia aende zake huko, bila kujua kwamba mtoto atakwenda wapi, bila kujua mtoto atakwenda kuishi maisha gani. Mjomba akasahau ndugu, mjomba akasahau chochote, kisa mali, kisa kuhofia mali zake zitapotea. Basi akamkimbiza Happy bila kufahamu ni wapi aendako. Mjomba akavurugwa, akamfungashia virago Happy na kumtupia aende zake. Happy aliondoka baada ya kufukuzwa na akatimkia huko Mwanza, kwani awali alikuwa akiishi huko Geita kwa mjomba. Mwanza alitimkia kwa mtumishi wa kiroho aliyejulikana kama Mr. Best, ambaye alimchukua na kumlea kama mwanaye wa kumzaa. Mr. Best Happy yeye alimuita baba, kwani alimtimizia kila alichokuwa akikihitaji. Kikubwa zaidi alichokifanya Mr. Best ni kumfundisha maisha ya utii na kumcha Mungu. Happy anasema kuwa Mr. Best alimpenda sana, alimpenda kuliko wanaye. Kwa ufupi, Happy aliishi kwa Mr. Best kama nyumbani. Happy anasema kwamba Mr. Best ni the best daddy ambaye hajawahi kumwona. Alipata mapenzi ya dhati, alijaribu kuonja upendo wa baba walau kwa mbali. Hata pale Mr. Best alipougua, Happy ndiye aliyekuwa akimuuguza. Happy anakumbuka mbali sana. Anasema mtu wa kwanza kugundua kipaji chake ni mama yake mzazi, na yeye ndiye aliyekuwa akimwandikia nyimbo na kuziimba kanisani. Yaani mama yake alikuwa anatunga nyimbo alafu anampa Happy, anakwenda kuimba kanisani. Anaimba kanisani mpaka watu wanasimama na kustaajabu uwezo wa mtoto. Wakati alipoulizwa ni nani amemfundisha kuimba, anasema ni mama yangu. Mama yake yeye alikuwa anajificha kwenye viti pale watu walipokuwa wakigeuka kumtizama mama wa binti anaimba vizuri, ambaye aligonga hisia za waumini, kiasi kwamba waumini walitamani kuja ibadani ili kumsikiliza mtoto huyo akiwa anaimba. Alikuwa na kipaji kweli kweli. Wengi walikuwa wakimtunza walivyokuwa navyo, walimpa mtoto yule. Mtu wa pili kugundua na kukithamini kipaji chake ndiyo huyo Mr. Best, mtu wa mbali kabisa. Mjomba wake hakugundua kipaji chake, baba mdogo wala nani, hakuna mwingine aliyegundua kipaji chake, lakini mtu wa mbali kabisa, mtu ambaye wamekutana tu njiani, yani mtu ambaye hawakufahamiana, ndiye aliyekuja kugundua kipaji chake. Mr. Best alimruhusu kiroho safi afanye mziki, ila alimuonya tu kama mwanaye kuwa mziki huu una uhuni mwingi sana. Vipi wewe utaweza kuhimili mwanangu? Alimwambia mziki huu una mambo mengi sana, vipi mwanangu utaweza kuhimili? Happy anakumbuka baba yake alihofia sana Happy kufanya shughuli ya mziki, kwani shughuli ya mziki ilikuwa na vishawishi vingi, ukichangia Happy naye alikuwa ni mtoto sana. Kuna siku Happy aliitwa akafanye kazi kwenye bendi moja hivi, ila baba yake yani Mr. Best alimkatalia katu katu, kwani alidai kuwa bado ni mtoto na hataweza kujizuia na vishawishi. Happy dili likamwendea kushoto. Wakati huo Happy huyu unayemjua wewe alikuwa akitembeza mboga mboga kila kona ya Ilemela, yaani hakuna biashara ambayo alikuwa haifanyi. Leo mboga mboga na matunda, kesho ni mitumba, ili mradi tu apate cha kujikimu kuliko kumtegemea Mr. Best. Mr. Best aliona kipaji kile, ndipo alipoamua kwenda kumwomba producer mmoja huko na kumwambia kuwa ninaomba umsaidie binti yangu masuala ya music. Producer huyo aliyejulikana kwa jina la Jaco alikubali kumnoa Appy. Sasa ikawa rasmi akinolewa katika mziki wa Bongo Flava, na ikambidi aanze kutenga ratiba zake asubuhi, na alianza kutembeza mboga mboga, na ilipofika saa 6 hata kama hajamaliza biashara basi atairudisha biashara hiyo hivyo hivyo na kwenda kula darasa kwa producer Jaco. Kwa moyo na matamanio yake, bila kukata tamaa, Appy alijituma sana. Siku moja producer wake huyo alikuja Dar kikazi, ndipo alipompigia simu Appy na kumtaka aje huko Dar, huenda akabahatika kupata masponsa. Kitu alichomuuliza Appy, je, utakuwa uko tayari kuingia kwenye mziki serious? Maana watoto wengi wa kike huwa hawapo serious, ila kama upo serious, kaa ukijua kuwa soko la mziki ni ligumu sana na linahitaji moyo. Appy yeye alipenda sana mziki, vipi angekataa eti aseme kwamba sipo serious na tania, na ingalia kuwa ndoto yake tangu akiwa mdogo ni kuimba na ameshaipata nafasi. Appy alikubali akasema, ndiyo producer Jaco, niko tayari kuingia katika vita ya music, nitapambana kwa hali na mali, nitajitolea kila kitu, nitajitolea muda na uwezo. Ikawa kila shughuli atakayokwenda producer Jaco, basi na Appy naye alikuwa hakosekani nyuma, ili tu kuweza kupata masponsa. Kweli penye nia pana njia, lakini penye miti hapana wajenzi. Subra siku zote yavuta heri. Pia usisahau kuwa ngoja ngoja yaumiza matumbo. Cha mtu mavi. Methali zote hizo zilikaa vyema sana kwenye simulizi ya maisha ya Appy, kwani changamoto alizokumbana nazo alipambana kuitafuta njia kutokana na nia aliyokuwa nayo. Alivuta subra tu, hata kama kulikuwa na magumu ya aina gani, yeye alivuta subra tu. Yote ni kuisubiri heri, ndio maana wanasema subra yavuta heri. Ninapokuambia kwamba cha mtu mavi, kuna wakati alipata nafasi ya kukaa kwa msanii fulani ambaye naye aliishi kwa wazazi wake pamoja na ndugu zake. Alikwenda kwa ajili ya kuandaa kazi. Anasema alishawahi kuitwa mwizi wa nguo, na ingalia kuwa dada wa msanii huyo ndiye aliyempa nguo hizo. Cha ajabu, walipiga simu kwa msanii huyo na kumwambia kuwa msanii wako ni mwizi, ameiba nguo za mama. Yaani alifanyiwa figisu kweli kweli. Na wakati akiwa kwenye upambanaji chini ya producer Jaco ambaye alikabidhiwa na baba yake Mr. Best, simu yake ya mkononi ikaita. Na kama unavyojua simu ikiita huenda ni simu ya shari au heri, yani simu ya furaha au huzuni. Basi kulikuwa kuna mawili kati ya hayo, lakini hakutegemea kabisa kama angepokea simu ya namna hiyo. Yani akapokea taarifa za msiba, Mr. Best amefariki, yani baba yake yule ambaye ndiye aliyegundua kipaji chake, mtu ambaye alimuonyesha njia, Mr. Best, baba yake aliyemuonyesha mapenzi ya kweli, mapenzi ambayo hakuyapata hata kwa baba yake mzazi. Da, baba aliyekuwa real wala hakuwa feki ilimuumiza sana. Yaani anasema kwamba kifo cha Mr. Best ndicho kifo ambacho kilimuumiza sana, kikaibua hisia tofauti kwa upande wake, ikambidi akumbuke kuhusu wazazi wake, yani baba yake ambaye hakumlea kabisa, kwani alifariki akiwa mdogo. Akamkumbuka mama yake mzazi ambaye alifariki kwa msongo wa mawazo kwa ajili yake, akimpambania ili asome, lakini hakuweza kuendelea na elimu tena. Akaja mwongoza njia ambaye anaamini kwamba ni Mungu alimleta kwa ajili yake, lakini anaamini kwamba inawezekana hata Mungu alimleta kwa kusudi hilo tu. Na baada ya kutimiza kusudi hilo, basi aliamua kuondoka. Aliumia sana kwa nini Mr. Best aliondoka na hata hajaonja matunda yake. Appy aliumia sana. Anasema mtu real ni yule mtu ambaye hata hakumfahamu kabisa, Lakini marafiki zake, ndugu waliwahi kumfanyia ukatili. Mfano mzuri tu ni mjomba wake ambaye kumbe mali aliachiwa na mama yake, lakini ikawa siri kwake. Hakutaka kumwambia Appy kwamba hizi mali ni mama yako aliniachia ili wewe ukikua basi uje udhirisi. Tamaa ilimwingia mjomba wake Appy, ndipo alipopaniki na kumfukuza Appy, na hakutaka kujua kwamba Appy ataishi vipi, Appy ataishi namna gani, atakula nini. Lakini Mungu wetu halali siku zote. Appy ninayemzungumzia hapa ndio huyo ambaye unamfahamu wewe, Appy Watu Feki. Na sio nyimbo hii tu aliyoimba, alishawahi kuimba nyimbo kadha wa kadha ikiwemo Mr. Hater. Kwa wale ambao mnamfahamu basi mtafuatilia nyimbo zake. Naomba ujifunze kitu hapa. Usimdharau mtu usiyemfahamu, kwa maana hauijui kesho yangu wala hauijui kesho yako, kwa sababu unaweza kukutana naye kesho akiwa ni tofauti kabisa. Naam. Vipi wale wanaomfahamu Appy au waliokuwa wakimfahamu Appy kipindi kile akiwa anauza mboga kule Ilemela na leo ni msanii, waliomcheka na kumzomea wataficha wapi sura zao? Vipi wale waliomzushia maneno ya uongo kwamba ni mwizi kaiba nguo, wataficha wapi sura zao? Vipi mjomba wake kabisa, ndugu yake wa damu na wale ndugu wengine, watazificha wapi sura zao? Mimi ni Steven Camille na hii ni The Gallery ya QTV. Hivyo basi usiache kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Kule Facebook tunapatikana kama QTV Tanzania, Instagram tunapatikana kama QTV Tanzania, na kule TikTok tunapatikana kama QTV Tanzania. YouTube usiache kusubscribe, kulike na kukomenti. Asante.
The Gallery yafahamu yaliyojificha katika dunia.